Sawa sawa.
Shifting focus, the National Assembly Speaker Moses Wetangula has launched a scathing attack on the opposition, accusing them of orchestrating a campaign to incite Kenyans to vote along ethnic lines in the 2027 general election. Speaking during a fundraiser at St. Augustine Catholic Church in Njoro, Nakuru, Wetangula warned that the opposition's rhetoric is designed to provoke emotional voting, a tactic he said could lead to disastrous leadership choices. He cautioned Kenyans rather from allowing emotions to dictate electoral decisions, since it could open the door for unqualified leaders and plunge the country back into political instability.
Sasa juzi naona kiongozi anasema ati hii kura ijayo tusipofanya vizuri ile 2007 itakuwa kama Christmas party. Hata ukiwa na kiu ya aina gani ya uongozi, hata ukiwa na njaa aina gani ya uongozi, na waomba viongozi wenzangu, let's preach peace in our country. Tuambie Wakenya, mimi nataka, na nisipopata wewe ukipata, Mkenya amepata. Tuendelee na nchi yetu. Na napenda kuambia Wakenya wengine ya kwamba Biblia haihubiri chuki, inahubiri upendo, inahubiri amani, na lazima tushirikiane.
1992 sisi kule Bungoma kulikuwa na vita baada ya uchaguzi. 2007, 2008 vita ambaye ilikuwa hapa Nakuru, ambaye ilikuwa Rift Valley, vile watu waliumia, watu wakakufa. We bear a true testimony on how tribal clashes can bring the economy of an area back to square zero. We cannot allow ourselves to go back to those days.
Ni sisi wa Kenya tupendane na tukae pamoja vile tumekaa, na tusikubali